Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinata alaina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di. Ayyuha al-ikhwa, ndugu Waislam wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, watukufu wa Islam, hatuna budi pia ya kwamba ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha sisi kutoka majumbani mwetu kwa usalama na tukaweza kufika kwa usalama katika hili eneo takatifu kwa ajili ya kuja kutekeleza fardhi ya swala ya magharibi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie swala zetu, na pia tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturejeshe tena majumbani mwetu kwa usalama na atubakishe huko kwa usalama mpaka haki itakapotufikia. Shabaha kubwa ya mkusanyiko wetu huu wa leo si nyingine isipokuwa ni kukumbushana tu. Tunakumbushana katika yale ambayo tunayoyajua na tunayoyafahamu na tuliyokwisha yazoea. Mpaka dakika hii ya sasa, wanadamu katika ulimwengu ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia wanapiga makelele, wanasema, wanajiuliza ya kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, kwa nini dini ya Kiislamu, kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa nini kumeharamishwa kote huko tulikokutaja kitendo cha zinaa? Zinaa ni kitendo cha mwanamume kumshawishi mwanamke au mwanamke kumshawishi mwanamume wakatende tendo la jimai la kukutana kimwili bila ya kuoana, kama ilivyofundishwa kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Qur'anul Karim na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini watu wanajiuliza? Wanajiuliza ni kwa sababu jinsi wanavyokutana kimwili, wanavyojamiiana wale waliokuwa ndani ya ndoa, mfumo unakuwa ni ule ule mmoja tu, na kwa wale waliopo ndani ya zinaa. Sasa hapa ndipo wanapojiuliza nini hikma ya dini ya Kiislamu ya kwamba hawa waliokuwa ndani ya ndoa kwamba wameruhusiwa, na Uislamu unaihesabu ndoa kuwa ni nusu ya dini.
Nusu nyingine iliyobakia ni wao wenyewe wale wanandoa waitimize. Lakini Uislamu ile ndoa imeipa uwanja mkubwa sana, imeipa nafasi kubwa sana. Inahesabika ile ndoa kwamba ni nusu ya Uislamu. Nusu iliyobakia ni watu wenyewe wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jinsi wanavyojamiana wale waliokuwa ndani ya ndoa, Uislamu pia unaihesabu ndoa kwamba ni ibada. Mume na mke wakitekeleza lile tendo la ndoa, Uislamu pia unawahesabu ya kwamba wapo ndani ya ibada, wanafanya ibada na wanapata thawabu. Lakini hawa waliokuwa ndani ya zinaa, Qur'ani imekuja kusema ya kwamba zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Sasa unakuja kukuta ya kwamba mfumo ule wa kujamiiana kati ya hawa waliokuwa ndani ya ndoa na hawa waliokuwa ndani ya zinaa, mfumo unakuwa ni mmoja tu. Sasa nini hikma ya dini ya Kiislamu ya kwamba hawa waliokuwa katika ndoa kwamba wameruhusiwa, Uislamu umewaruhusu, na hawa waliokuwa ndani ya zinaa Uislamu umewakataza, na Qur'ani inakuja inasema ya kwamba ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu, kujamiiana bila ya kuoana. Watukufu wa Islamu, tuelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mwanadamu kwa utukuzo uliokuwa mkubwa kabisa, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu katika jimbile lililokuwa zuri na lililokuwa bora kabisa. Mwanadamu mmoja katika utukuzo aliyotukuzwa na Mola wake amewekewa tendo hili au jambo hili linaloitwa ndoa. Ndani ya ndoa mwanadamu anapata nafasi ya kulinda heshima yake na thamani yake na ubinadamu wake na utu wake. Ndani ya ndoa mwanadamu anapata nafasi, hususan Muislamu, kuhifadhi maji yake ya uzazi, hayamwagi hovyo hovyo. Ndani ya ndoa mwanadamu anapata nafasi ya kupata nasaba iliyokuwa twahara. Ndani ya ndoa mwanadamu hususan Muislamu anapata nafasi ya kuhifadhi utupu wake na maji yake hayamwagi ovyo ovyo. Ni tofauti na yule atakayekuwa ndani ya zinaa. Kwa hiyo mwanadamu amewekewa utukuzo uliokuwa mkubwa. Hayawani wengine jambo hili hawakupewa. Yule yule mama yake au wale wale dada zake wanakuja kuwa wake zake. Mwanadamu hususan Muislamu hakufanywa hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ikumbukwe ya kwamba katika sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za dini ya Kiislamu, katika kuhalalisha kwake na kuharamisha kwake, ndani yake kuna kuwa na faida inayopatikana kwao wanadamu. Jambo lolote lile alilolihalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake linakuwa na faida kwao wanadamu katika kulinda pia afya zao na utu wao na ubinadamu wao, na pia wanakuwa ndani ya ibada kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kule katika kuharamisha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume, pia ndani yake kuna kuwa na manufaa. Manufaa hayo yawe ni ya kisayansi au siyo ya kisayansi, maadamu jambo hilo au tendo hilo limehalalishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na limeharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Watukufu wa Islam, sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dini ya Kiislamu zinakuwa ni tofauti kabisa na sheria za kibinadamu. Kwa mfano, katika sheria za kibinadamu Katika serikali zetu kuna kuwa na pombe iliyokuwa halali na pombe iliyokuwa haramu. Pombe iliyokuwa halali ni ile ambayo mitambo yake imeagizwa kutoka Marekani au Ulaya na imethibitishwa na mkemia mkuu wa serikali, waambiwa ya kwamba pombe hii ni halali. Lakini ile pombe inayotengenezwa kienyeji kama vile gongo, waambiwa ya kwamba pombe hii ni haramu, na ukikamatwa wapelekwa katika vyombo vya dola. Katika sheria ya dini ya Kiislamu zote hizi ni pombe na zote hizi ni haramu. Ndivyo ilivyo pia katika kamari. Kamari kama vile biko, moja beti, tatu mzuka na kadhalika na kadhalika, hizi unaambiwa ni halali kwa sababu wamekata leseni katika kampuni ya bahati nasibu ya taifa na wanalipa kodi serikalini. Lakini kama kamari kama vile karata tatu, unaambiwa kwamba hii ni haramu, na wakikamatwa wanapelekwa katika vyombo vya dola. Katika sheria ya dini ya Kiislamu zote hizi ni kamari na zote hizi ni haramu. Ndivyo ilivyo leo katika zinaa. Leo waambiwa ya kwamba kuna zinaa iliyokuwa halali. Zinaa iliyokuwa halali ndiyo kama ile inayoendeshwa katika makasino, katika manaiti klabu, wamekata leseni, wanalipa kodi. Hii unaambiwa kwamba ni zinaa iliyokuwa halali. Lakini zinaa iliyokuwa haramu ni kama ile ya wale watu wanaosimama mapembezoni mwa barabara wakauza miili yao. Hii unaambiwa ni zinaa iliyokuwa haramu. Waambiwa pia kuna zinaa iliyokuwa salama, ni kuwa na mpenzi mmoja au ukawa unatumia salama kondom. Waambiwa ya kwamba hii ni zinaa iliyokuwa salama. Waambiwa pia ya kwamba kuna zinaa iliyokuwa zembe, ni ile kuwa na wapenzi wengi na bila kutumia salama kondom. Hii unaambiwa ni zinaa iliyokuwa zembe. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu zote hizi ni zinaa na zote hizi ni haramu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 17 Bani Israila aya ya 32, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala musikaribie hiyo zinaa, hakika hiyo zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Maneno haya yalisemwa na kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim katika karne ya saba. Karne ya saba wazungu wanaiita centuries of darkness, ni karne ya giza la kiilmu. Katika karne ya saba ilikuwa hakuna darubini ya kuona mbali wala karibu iliyokuwa tayari imevumbuliwa. Ilikuwa hakuna ultrasound, hakuna x-ray, hakuna kadha, hakuna kadha. Darubini ya kwanza inavumbuliwa katika dunia katika nchi ya Ufaransa na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Qur'ani iliitangulia darubini ya kwanza kwa miaka 1000 na kitu. Na haya yote haya wanayoyasema wagunduzi mbalimbali, madaktari, hawawezi wakasema mpaka kiwepo chombo kinachoitwa darubini. Karne ya 20 na 21 hii inasema kwamba ndiyo karne ya sayansi na teknolojia, ndiyo karne ya maarifa, ndiyo karne ya kiilmu. Karne ya saba ndiyo karne ya sayansi na teknolojia, ndiyo karne ya kiilmu. Katika aya tano za mwanzo alizoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Aljabal al-Hira, Aya ya kwanza aliambiwa iqraa, soma. Maana yake ya kwamba hii ndiyo enzi mpya, hii ndiyo millennium mpya, hii ndiyo new generation mpya ya kusoma. Ile enzi ya kuichukua fimbo na kuitupa chini ikageuka nyoka imekwisha pita, au mtu akachukuliwa akatupwa kwenye moto ukateketeza kuni zote akatoka salama salimini, imepita. Iqraa, soma. Hii ndiyo enzi mpya, karne ya 20 na 21. Hii inakuwa ni karne ya matumizi, inayatumia yale yaliyosemwa katika karne ya 7, na Qur'ani inakuwa ndiyo dira na msingi wa sayansi na teknolojia. Wala takrabu zina, wala musikaribie hiyo zina. Innahu kana fahishatan, hakika zinaa ni uchafu. Wasaa sabila, na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Hapa inabidi sasa itumike darubini. Hatuwezi tukaujua uchafu wa zinaa mpaka iwepo darubini. Inabidi ichukuliwe ile ndoa na ile zinaa ziingizwe ndani ya darubini. Watu wa modern scientists wanahitajika hapa sasa. Maabara hapa inahitajika, darubini inahitajika sasa ifanye kazi. Vichukuliwe vitu hivi viingizwe ndani ya darubini, vipimwe, alafu watu waambie wameona nini. Qur'ani inasema kwamba zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Lakini jinsi wanavyojamiiana hawa waliokuwa ndani ya zinaa ndivyo vile vile wanavyojamiiana na wale watu waliokuwa ndani ya ndoa, hakuna tofauti. Sasa hapa nini hikma ya dini ya Kiislamu kuiharamisha ile zinaa na kuihalalisha ile ndoa, wakati mfumo wa kujamiiana unakuwa ni wa aina moja? Tunataka kujua uchafu wa zinaa unapatikana vipi ndani ya ile zinaa, na ule uchafu unakaa wapi na unapatikana vipi? Watukufu wa Islamu, hapa ndipo mahali ambapo utakapokuja kuona ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Uislamu ni mfumo kamili wa maisha. Hapa pia utakuja kuona ya kwamba Qur'ani iliwatangulia wanasayansi, kwamba yale yote yanayosemwa na wanasayansi yalikuwa tayari Qur'ani imekwisha sema. Na hapa pia unakuja kuona ya kwamba Qur'ani inakuwa ni mwongozo kwa watu wote na ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kwa wale wanaoipinga Qur'ani, hata kwa wale wasioiamini Qur'ani, hata kwa wale wasiomuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kwa wale wasioukubali Uislamu. Qur'ani nayo pia kwao ni mwongozo. Nitatoa mfano mmoja tu. Kuanzia mwaka 1940 mataifa ya Ulaya, Amerika, Asia na Afrika waliendesha kampeni iliyokuwa kubwa sana duniani. Wakaja wakasema ya kwamba maziwa ya kopo ndiyo bora kwa mtoto kuliko maziwa ya mama yake. Lakini ghafla mwaka 1970 katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa wakati huo akaitisha mkutano wa kidunia. Mataifa yote yakaitwa, yakaenda Umoja wa Mataifa. Walipofika wakaketi katika viti vyao. Akasimama katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa akawaeleza mwelekeo mpya na mtazamo mpya wa dunia. Akawaambia ya kwamba maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto.
Na muda unaotakiwa yule mtoto anyonye maziwa mama yake ni miaka 2 kamili. Maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto kuliko maziwa mengine yoyote yale, na muda unaotakiwa yule mtoto anyonye maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Qur'ani ilikuwa ndio kitabu cha kwanza kulisema hili katika karne ya 7, katika sura ya pili Al-Baqara aya 233, walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radhaa, na wazazi wanawake waliozaa wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao kwa muda wa miaka 2 iliyokuwa kamili, kwa mwenye kutaka kutimiza malezi, unyonyeshaji uliokuwa bora. Leo dunia mzima imesimama katika aya hii. Kila tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 8, wiki ya unyonyeshaji duniani. Maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kunyonya yule mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Qur'ani ilikuwa ndiyo kitabu cha kwanza kulisema hili katika dunia. Kwa hiyo Qur'ani inakuwa ni mwongozo hata kwa wale wasioiamini Qur'ani, hata kwa wale wasioikubali Qur'ani, inakuwa ni mwongozo pia kwao. Na hapa pia ndipo mahali ambapo utakapokuja kuona ya kwamba Qur'ani imeutangulia wakati, muda, zama, watu na mahali. Na kitabu hiki kinakuwa ni kitabu cha wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Watukufu wa Islam, wakati tukiichukua ile zinaa na ile ndoa, tunawakabidhi watu wa modern scientists waingie nayo ndani ya maabara, waipime ile ndoa na ile zinaa, alafu watupe majibu. Hatuna budi ya kwamba wakati tunawasubiri wao, hatuna budi ya kwamba ni lazima tujue mambo manne. Jambo la kwanza ni lazima tufahamu uchafu ni nini. Jambo la pili ni lazima tufahamu maji ya uzazi ya mwanamume yanatoka wapi na yanakwenda wapi na yanakwenda kufanya kazi gani. Jambo la tatu ni lazima tujue maji ya uzazi ya mwanamke yanatoka wapi na yanakwenda wapi na yanakwenda kufanya nini. Jambo la nne, hatuna budi ya kwamba ni lazima tujue ndani ya maji ya uzazi ndani yake kuna nini. Nini maana ya neno uchafu? Neno uchafu katika maana yake ya kijumla ni kukichukua kitu na kwenda kukiweka mahali ambapo hapastahiki kuwekwa kitu hicho. Hii ndiyo maana ya jumla ya neno uchafu. Kwa mfano, mtu ana viatu vyake vyenye thamani ya shilingi milioni 1, akaingia navyo katika banda la ng'ombe, katika zizi la ng'ombe, akakanyaga kanyaga vile vinyesi, alafu kisha akavivua vile viatu, akaenda kuviweka katika kitanda kile cha ukambaa ambacho sasa hivi tunakitumia kuoshea maiti, lakini ndivyo vilivyotulea. Godoro lake ni ile safeti imetiwa sufi humo. Kitanda na godoro hata shilingi 100,000 havifiki. Alafu yule mtu akachukua viatu vyake akaviweka juu ya kile kitanda. Akija mtu aliyekuwa mstaarabu ni lazima atauliza, ni nani huyu aliyechukua uchafu wake na kuuweka juu ya kitanda? Hata kama mtu huyu atakuwa anajua ya kwamba kitanda kile thamani yake ni ndogo kuliko viatu, lakini atasema ya kwamba ni nani huyu aliyeuchukua uchafu wake na kuweka juu ya kitanda? Kwa nini anasema ni uchafu? Ndiyo, ni uchafu. Ni kwa sababu mtu huyu amekwenda kukichukua kitu kukiweka mahali ambapo hapastahiki kuwekwa kitu hicho. Qur'ani imeeleza ya kwamba zinaa ni uchafu, Ni kwa sababu yule mwanamume amekwenda kumwaga maji yake ya uzazi mahali ambapo hapastahiki yeye kumwaga maji yake ya uzazi, na yule mwanamke ameyapokea maji ya uzazi ambayo hayastahiki yeye kuyapokea maji yale ya uzazi. Hata kama ile zinaa ikapambwa kwa thamani kubwa namna gani, tukakutane Londoni, tukakutane Parisi, tukakutane Johannesburg, nauli ya ndege na gharama zote za hoteli, bado itakuwa ni zinaa tu, na itakuwa ni uchafu tu, na itakuwa ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Ndiyo maana Qur'ani ikasema ya kwamba zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Maji ya uzazi ya mwanamume na ya mwanamke yanatoka wapi na yanakwenda wapi na yanakwenda kukaa mahali gani na yanafanya kazi gani? Qur'ani peke yake ndiyo iliyoweza kueleza kwa ufasaha jambo hili. Watu wa modern scientists wameshindwa kulieleza jambo hili kwa ufasaha. Sayansi imeshindwa na madaktari wao katika kulieleza jambo hili kwa ufasaha. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha. Watukufu wa Islamu, katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya ya 14, Qur'ani inasema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa ni nutfa. Nutfa ni yai la kike lililokomaa, lililorutubishwa na mbegu ya uzazi ya mwanamume, chromosome, ndiyo nutfa. Nutfa tari ndiyo wanaita zygote. Qur'ani imetumia neno thumma. Katika lugha ya Kiarabu inapokuja hili neno thumma, inaonyeshwa ya kwamba kinachosemwa kilicheleweshwa. Kuna sehemu kwanza kilikuwepo, alafu kikaondolewa huko kilipokuwepo, ndio kikaletwa mahali hapa sasa kilipokuja kufanyika kuwa ni nutfa. Mwanadamu kabla hajafanyika nutfa alikuwa katika stage ya kuwa yeye ni yai, na lile yai lilikuwa katika ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike. Alikuwepo mule akiwa yai. Mule ndani kuna gland inatoa hormone inaitwa FSH, follicle stimulating hormone, inamwagwa mule. FSH kazi yake ni kutoa taarifa pale kwamba tunataka yai moja likomae, yai linakomaa. Alafu kuna gland nyingine inayotoa hormone inayoitwa LH, luteinizing hormone. LH inaiambia FSH, usisubiri, usiruhusu hapa kukomaza kwa yai jingine, tusubiri kwanza matokeo ya yai lililokomaa. Na wakati huo huo LH inaliambia yai lililokomaa kwamba watakiwa uondoke humu ndani.